Nimetumia muda mrefu kwa sababu ya mkanganyiko uliojitokeza hapa, na nitatoa taarifa kama ifuatavyo. Mwenge wa Uhuru umepata changamoto nyingi katika madarasa haya manne ya kuja kuweka jiwe la msingi. Kwanza kabisa, madarasa mawili katika hayo manne ni haya yaliyoko mbele yetu ambayo yana kibao hapo, lakini madarasa mengine mawili yako katikati ya madarasa matano kule mbele. Kwa hiyo kule kuna madarasa matano na hapa kuna mawili, jumla ni madarasa saba. Lakini Mwenge wa Uhuru umekuja kuweka jiwe la msingi kwenye madarasa manne, ikiwa ni haya mawili na mawili yako pale katikati. Sasa kwanza kabisa, kutokana na mkanganyiko tu huo wenyewe wa madarasa mawili kuwa hapa na mengine yako katikati ya madarasa mengine, wahusika wenyewe waliosimamia mradi huu wameshindwa kuchanganua na kutueleza gharama halisi iliyotumika kati ya madarasa yale mawili ambayo yamekwisha kamilika yako katikati ya madarasa matano na haya mawili ambayo bado yanaendelea na ujenzi, kwa sababu milioni 45 kwanza iliyotolewa na halmashauri ilihusisha madarasa yote haya saba, ingawa hapa kuna nguvu ya wananchi ambayo wananchi walianza ujenzi wao wenyewe wa kujenga maboma, lakini milioni hiyo 45 ni ya madarasa yote saba. Sasa tunaweka jiwe la msingi kwenye madarasa manne ambayo mawili yako hapa, mawili yako kule, na wahusika wameshindwa kuchanganua vizuri gharama halisi kwa madarasa hayo manne. Sasa na pia katika madarasa hayo manne hatujapata mpango kazi ulikuwaje katika madarasa yale mawili na mawili haya hapa, na mpango kazi wa madarasa yote haya saba katika shule hii. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni mkanganyiko wa taarifa. Taarifa tumesomewa hapa kwamba Mwenge wa Uhuru unakuja kuweka jiwe la msingi katika shule ya sekondari Mazimbu, lakini nyaraka zote zinaonyesha shule ya sekondari Kihonda. Sasa mpaka hapo hata Mwenge wa Uhuru haujafahamu unakuja shule ya sekondari Kihonda au shule ya sekondari Mazimbu. Lakini changamoto nyingine ni jiwe lenyewe la msingi ambalo Mwenge wa Uhuru umeelekezwa kuja kuweka hapa. Jiwe la msingi limeandikwa kwamba jiwe la msingi madarasa manne limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Hakuna jina la shule. Hebu mmoja ili waone na wengine. Ngoja tulisome. Jiwe la msingi la madarasa manne limewekwa na kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi tarehe 10 mwezi wa 8 2021. Jiwe la msingi la namna hii hatuelewi kwamba sasa Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi shule gani? Haina jina pale. Na taarifa tumesomewa shule ya Sekondari Mazimbu na nyaraka zinaonyesha shule ya sekondari Kihonda. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru umeona hapa kuna tatizo katika ujenzi wa shule hii. Wananchi wametoa nguvu zao kuhakikisha kwamba wanapanua shule kutokana na wingi wa wanafunzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata huduma muhimu ya elimu, kuhakikisha kwamba wanaongeza madarasa. Lakini tunaendelea kuwasisitiza wasimamiaji wa miradi hii, hebu tuwe makini. Wananchi wanatoa nguvu zao, serikali inatoa nguvu zao, tuwe wazalendo katika kusimamia miradi hii. Huenda mradi huu umesimamiwa vizuri sana na watekelezaji wametimiza wajibu wao, lakini tukiangalia huo mkanganyiko tunaona kabisa hapo huenda kuna tatizo, na kwa sababu Mwenge wa Uhuru una siku moja tu katika wilaya hii ya Morogoro siku ya leo, na watendaji pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutaendelea kubakia hapa, basi hili tunaliacha chini yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Baada ya Mwenge wa Uhuru kupita, hebu urudi tena hapa wewe pamoja na watendaji wengine wote, muangalie hapo kuna tatizo gani. Kwa nini kwanza hatujaweka jiwe la msingi pale, halijaandikwa jina, hii ni shule gani? Na kwa nini Mwenge wa Uhuru unakuja kuweka madarasa haya mawili na mawili yale pale? Basi kungekuwa kuna uwezekano wa kusema kwa sababu shule inaendelea na ujenzi, Mwenge wa Uhuru ungekuja kuweka jiwe la msingi kwenye madarasa yote saba. Tungefanya ufafanuzi, tungetafuta gharama kwa majengo yote saba, sio manne. Kwa nini amegawanywa yakawa manne? Kuna tatizo gani hapo? Na katika hayo manne yenyewe nyaraka hazieleweki. Ile milioni 65 tuliyosomewa kwenye taarifa hatuioni, kwa sababu mradi umetekelezwa kwa madarasa saba, na ndio maana wanashindwa kutenganisha zile gharama kwa madarasa yale manne. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautaweka jiwe la msingi hapa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Tushangilie jamani, Mwenge wa Uhuru oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili litabaki chini yako baada ya kujihakikishia na kukamilisha hayo mambo mengine. Utaratibu mwingine utafuatwa kwa kuweka jiwe la msingi na uzinduzi na mambo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.